Natoa pole sana kwa Watanzania wote kwa vifo vyote viwili vya makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Maalim Seif pamoja na kifo cha katibu mkuu kiongozi. Jana ilikuwa ni siku ya mwisho ya mazishi ya makamu wa rais yaliyofanyika kule Pemba. Nilimtuma makamu wangu wa rais aniwakilishe pamoja na katibu mkuu wa chama changu cha Mapinduzi. Lakini niseme tu kwamba Maalim Seif alikuwa ni kiongozi wa tofauti sana. Katika mwaka 2015 nilipoingia rasmi kuwa rais na baada ya uchaguzi wa Zanzibar kufanyika ule wa marudio, Maalim Seif aliniandikia barua akiniomba kuja kuniona. Nilisita kidogo kwamba kwa nini anataka kuja kuniona na wakati hata kwenye uchaguzi hakushiriki. Maalim Seif akaandika tena barua ya pili na baadaye akaandika barua ya tatu. Kila nilipokuwa nikijaribu kupata ushauri kutoka Zanzibar, nilikuwa naambiwa subiri tu, muache kwanza. Lakini baadaye siku moja nikaamua ngoja nimuone Maalim Seif. Alipokuja pale Ikulu Dar es Salaam, nilipoanza kuzungumza naye nilimwona mtu tofauti sana na jinsi picha ilivyokuwa imejengeka, kwa sababu mazungumzo yetu yalikuwa mazuri sana, na akanieleza, sikushiriki kwenye uchaguzi wa pili, lakini nataka kukuhakikishia Zanzibar itakuwa salama, sitahamasisha fujo yoyote na miaka yote mitano aliyechaguliwa ataendelea vizuri kutawala. Kauli hiyo niliiona mpaka baada ya miaka 5. Alieleza kwamba yeye anapenda amani na angependa Zanzibar na Watanzania wote wakae kwa amani. Kauli hiyo niliithibitisha kwa vitendo. Ulipotokea uchaguzi huu mwingine, Maalim Seif bado alishiriki katika serikali ya muungano, serikali ya umoja, na mara ya mwisho kabisa alikuja mpaka Chato na Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Alipokuja kule, mazungumzo yake yalikuwa ya raha sana. Akanipa historia nzuri wakati yeye akiwa CCM, kwa wakati huo akiwa TANU, na akaniambia alishawahi kufika Chato wakati huo akihamasisha TANU. Alikuwa ni mtu mcheshi, na siku zote hata katika ziara yake kule Chato alikuwa akihubiri umoja, umoja wa Wazanzibari, umoja wa Watanzania, kitu ambacho amemaliza nacho. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Maalim Seif amemaliza salama na dhamira yake ya kujenga umoja na amani ya Wazanzibari na Watanzania kwa pamoja. Katika matatizo yoyote yanayotokea yawe yanatufanya tuwe wamoja zaidi. Hofu ni mbaya, kwa sababu tulimtanguliza Mungu pamoja na juhudi zingine mbalimbali. Unapoona kitu huwezi ukakitatua wewe, mwambie Mungu. Mungu ndiyo muweza. Lakini tumefikia mahali sasa tunatishana sana. Leo nilitumiwa meseji na waziri wa fedha Dr. Mpango ambaye amelazwa Dodoma, na ninaomba niisome hapa.
Faida ya wale waliokuwa wanatwiti kwamba amekufa. Baba Paroko, naomba uniruhusu tu. Amenitumia leo asubuhi, ananiambia, Mheshimiwa Rais, kula ninafanya mazoezi ya kifua na kutembea. Hao wanaonizushia kifo kwenye mitandao, bariki na akupe neema na ujasiri zaidi katika kuliongoza taifa letu katika wimbi hili. Naungana nawe na familia katika maombolezo ya kifo cha mpendwa wetu Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi jana amekufa. Aliwaombea msamaha kwa Yesu. Mwisho wa kunukuu. Ninachotaka kusema ndugu zangu wa Tanzania, magonjwa yapo na yataendelea kuwepo. Magonjwa ya vifua, ya kupumua na kadhalika yatakuwepo. Sisi Tanzania, Mungu ametusaidia sana katika kipindi cha mwaka uliopita. Tuendelee kusimama kwa kuchukua tahadhari, lakini pia tukimtanguliza Mungu. Mungu hashindwi. Tumefika mahali hapa njiani watu wanaanza kusita hata nguvu za Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tujue Mungu yupo. Mungu ndiye muweza yote. Mmeendelea kulihubiri hili. Tuendelee ndugu zangu wa Tanzania kusimama na Mungu. Tulishinda mwaka jana, inawezekana hili ni jaribu lingine. Nalo tukisimama na Mungu tutamshinda. Tusitishane na kuogopeshana, tutashindwa kufika. Inawezekana kuna mahali tumemkosea Mungu. Inawezekana kuna mahali tunapata jaribu na Mungu. Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu. Huo ndio wito wangu. Walitangaza muda wao wa nia, kama kuna mahali tumetetereka tuendelee. Chanza kesho Jumamosi kwa ndugu zetu wa Sabato wanaosali Jumamosi, na Jumapili kwa ndugu zetu wa Kristo, kwa siku tatu, kwa kumwomba na kufunga. Mimi nina uhakika tutashinda. Nataka niwape nguvu hiyo ndugu zangu wa Tanzania. Niwaombe viongozi wa dini, kama ambavyo mmekuwa mkifanya, endeleeni kuhimiza maombi. Tutashinda. Kamwe Mungu hajaweza kuliacha taifa hili. Tumeshinda mwaka jana mpaka tukaingia kwenye uchumi wa kati na korona ipo. Uchumi ukaendelea kupanda na korona upo. Sasa hatutaweka lockdown kwa sababu tunajua Mungu yupo siku zote. Wajibu wa kuwakumbusha kwamba taifa hili liko mikononi mwa Mungu na Mungu ataendelea kutusimama. Baba Paroko na ndugu viongozi wenzangu, familia ya marehemu Kijazi. Kijazi ameondoka hapa duniani kama shujaa. Maalim Seif ameondoka hapa duniani. Ni mambo yao walioyatekeleza hapa. Ananiambia, Mheshimiwa Rais, kula ninafanya mazoezi ya kifua na kutembea. Hao wanaonizushia kifo kwenye mitandao, Dr. Mpango ambaye amelazwa Dodoma, na ninaomba niisome hapa kwa faida ya wale waliokuwa wanatwiti kwamba amekufa. Baba Paroko, naomba uniruhusu tu. Amenitumia leo asubuhi Dr. Mpango ambaye amelazwa Dodoma, na ninaomba niisome hapa kwa faida ya wale waliokuwa wanatwiti kwamba amekufa.
Baba Paroko, naomba uniruhusu tu. Amenitumia leo asubuhi.